Vijana waliowahi kupitia huduma ya Compassion Tanzania wamezindua umoja wao inayojulikana kwa jina la Compassion Alumni, wakiwa na lengo la kuwasaidia watoto na vijana kama wao walivyosaidiwa. Akizungumza kwenye uzinduzi huo, meya wa jiji la Arusha Mheshimiwa Maximilian Mirage amesema kuwa taasisi hiyo itaenda kubadilisha vijana wa Tanzania kwa ujumla na kuhimiza vijana hao kupanua wigo kuwafikia vijana wengi katika umoja huo.
Nimesimama mbele yenu kwa heshima na unyenyekevu mkubwa sana kuungana na nyinyi katika siku hii ya uzinduzi wa taasisi yenu hii mpya, taasisi ambayo mimi nina uhakika inaenda kuibadilisha Tanzania kwa ujumla wake. Maana ninaona kuna vijana wasomi waliobobea ambao lakini wametokana na mazingira magumu, lakini pamoja na mazingira magumu, chini ya usaidizi wa Compassion Tanzania hawakuchukulia yale mazingira magumu kama excuse ya kutokuendea ndoto zao. Kwa hiyo mimi ninawashukuru sana. Mimi niseme wakati Compassion wanafanya kazi nzuri chini ya uongozi wako Dr. George Martin pamoja na mkurugenzi, lakini bado kuna uhitaji mkubwa sana wa nyinyi kupanuka kwenda maeneo mengine, kwa sababu vijana wenye changamoto wako wengi na familia zenye changamoto ziko nyingi. Kwa hiyo mimi niombe sana mjitahidi sana kuwafikia watu wa mbali.
Rais wa Compassion Alumni ndugu Eric Emmanuel amesema kuwa umoja huo ulianzishwa mwaka 2012 kwa kuwachagua viongozi wa kitaifa na hadi kufikia mwaka huu 2021 wana washirika zaidi ya 200 nchi nzima.
Umoja huu ulianzishwa mwaka 2012 kwa kuchagua viongozi wa kitaifa ambao waliongoza umoja huu katika nyadhifa mbalimbali za kiongozi. Hadi kufikia mwaka huu 2021 tuna washirika zaidi ya 2000 nchi nzima.
Tumaini Mbise ni miongoni mwa vijana waliopitia kwenye ufadhili wa Compassion Tanzania, ambapo naye ni miongoni mwa vijana walioanzisha umoja huo wa Compassion Alumni. Anaeleza namna alivyonufaika na huduma hiyo.
Kwa mimi nimenufaika kwa kusomeshwa kupitia Compassion kuanzia 2003 mpaka sasa hivi niko chuo kikuu ninasoma Bachelor ya Mathematics and Statistics Mwenge. Ninashukuru sana kwa sababu wameniimprove katika maisha fulani, na hata jamii sasa inatambua kwamba ina mtu ambaye tayari wanaweza wakamtuma na pia wanaweza akawashauri na kuwasaidia kutatua changamoto mbalimbali za kijamii. Kwa hiyo wananiona ni mtu wa tofauti.
Kwa upande wa ratibu wa vituo walioshiriki kwenye uzinduzi huo, akiwemo Bwana Faraja Mleli ambaye ni mratibu wa kituo cha Compassion TZ 200 na Sara Ndosi ambaye ni mratibu wa vijana, wamehamasisha vijana hao kutafutana na kushirikiana kwa pamoja ili waweze kufikia malengo yao.
Dhumuni kubwa ya kuanzisha alumni ni kuwapa vijana ambao walifadhiliwa na Compassion kuweza kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo hii inawapa nafasi na wao kuweza kuwatia moyo wadogo zao ambao bado wako kwenye program ya Compassion ili na wao waweze kufanya vizuri kama wao walivyofanikiwa.
Uzinduzi huu unafanya hawa vijana kujiandaa kuwa wafadhili. Kwa muda mrefu maisha ya Waafrika hasa Tanzania tumekuwa tukitegemea ufadhili kutoka nje, lakini kupitia umoja huu tunaenda kutengeneza hamasa ya ufadhili wa ndani. Waliojiunga, wito wangu ni kwamba ni kufanya kazi kubwa ya kutafuta wengine. Mimi naamini pesa kidogo katika wingi wa watu. Kwa hiyo wakitafutana wakiwa wengi, hata ubebaji wa tatizo au jukumu unakuwa mwepesi.
Umoja huu wa Compassion Alumni ni umoja ambao unakutanisha vijana kutoka vituo mbalimbali nchini Tanzania, wakiwa na lengo la kuwasaidia watoto na vijana, ikiwa ni sehemu ya kusema asante kama nao walivyosaidiwa tangu wakiwa watoto wadogo hadi ujana, na wengi kufikia ndoto zao. Kutoka mkoani Arusha, mimi ni Abel Saidi Lowassa wa Habari Maalum FM.